Mambo vipi Sports Lady?
Safi za wewe?
Safi, kwema?
Kwema.
Upo poa kabisa?
Mimi mzima, sijui wewe.
Pole kwa majukumu yako.
Asante, pole na wewe.
Asante. Weekend hii tunaenda kuburudika kwa michezo miwili. Simba atacheza na Constantine, Yanga atacheza na MC Alger. Yote hii itakuwa katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini kwa siku tofauti. Tukianza kwa Simba, unaona Simba anaweza akatoboa mbele ya Constantine?
Kwa upande wa Simba anaweza akapata matokeo vizuri kwa sababu ana advantage, yupo nyumbani. Kwa sababu yupo nyumbani anaweza akapata matokeo mazuri, ingawa wana shida kwa sababu wamepata adhabu kutoka CAF ambayo wataingia uwanjani wakiwa hawana mashabiki wao, na watoto tunajua kwamba shabiki ni mchezaji namba 12 ambaye anawapa nguvu wachezaji hapa na pale, lakini Simba hawa hawa wameshafuzu wenyewe robo fainali tayari. Kwa hiyo tunachotegemea kwenye mechi ya kesho kutwa, walikuwa wanataka kushika namba moja ili at least kwenye michezo inayofuata waweze kumalizia nyumbani. Kwa hiyo na uhakika kwa ajili ya mashabiki na mambo mengine, Simba watafanya vizuri.
Wanaingia bila mashabiki kama ulivyosema, kwa kutokana na adhabu kutokana na mechi yao waliocheza dhidi ya CS Sfaxien, kulitokea vurugu. Je, inaweza ikawapa nguvu Constantine kwamba wanaona hakuna mashabiki, kwa hiyo hawatoingia kwa pressure yoyote kuelekea mechi hii dhidi ya Simba?
Ni kweli kwa sababu timu nyingi sana za Afrika kwa sasa hivi zinajua kwamba wakija kukutana na Simba Sports wanakutana na pumzi ya moto wenyewe wanakwambia. Kwa hiyo kesho hiyo Jumamosi, Jumapili kutakuwa hakuna pumzi ya moto. Kwa hiyo watakutana na wachezaji peke yao. Kwa hiyo na uhakika watakuwa na nguvu ya ziada. Unajua ukishakuwa na mashabiki kuna makelele na vitu kama hivyo, uwanja unachangamka. Kwa hiyo tutakuwa tunasikiliza sauti tu, wewe acha piga huku.
Tuelekee kwa Yanga. Yanga ambao wanakutana na MC Alger.
Ndiyo.
Yanga mpaka sasa hivi ana jumla ya pointi 7 na akienda kukutana na MC Alger akishinda, endapo akishinda anakuja kuwa na jumla ya pointi 9.
10.
10, anakuja kujua jumla ya pointi 10. Je, unamuona Yanga ataweza kutimiza hizo pointi na kufikia katika hatua inayofuata?
Kwa kiwango ambacho wamekionyesha Young Africans kwenye mechi zilizopita hivi karibuni kama mechi 6 hivi mpaka sasa hivi imeonyesha ni jinsi gani wao wanaweza wakafanya vizuri na wamefanya vizuri so far mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunategemea kuwaona Yanga wale wale ambao wanafanya kitu kizuri na wapo nyumbani. Ukishakuwa nyumbani unakuwa na nguvu ya ziada. Kwa hiyo na uhakika kwamba watafanya vizuri kwa sababu sijasikia kuwa na majeruhi ya wachezaji wale tegemezi. Wana safu ya ulinzi nzuri, wana midfielders wazuri, wana safu ya mbele iko vizuri. Kwa tunategemea mazuri kutoka kwao na uhakika watafanya jambo, na wapo nyumbani, lazima watumie nguvu ya ziada kumwadhibu MC Alger kwa sababu MC Alger yeye anahitaji sare tu na wenyewe wanahitaji pointi 3.
Gusa achia twende kwao kwa Young Africans, ndio msemo wao ambao wanaotumia katika mechi zao hivi karibuni.
Ndio.
Je, Ramovic unamuona kwamba anaweza akaingia na mfumo huo kuelekea mechi hii ama anaweza akabadilisha mfumo?
Wenyewe wanamuita engine ya Kijerumani. Sasa hivi wamebadilisha, wanakuambia gusa achia twende robo finali. Kwa na uhakika hiyo juma ngapi hapo ile gusa achia twende robo finali itakuja ikiwa na nguvu zaidi kuliko vile muda uliopita, kwa sababu ni mpira wa kasi wanaocheza, watu hawakai na mpira na kile kitu kinakuwa kinamchanganya mpinzani, kwa sababu mpinzani kila anaposema anataka ajipange sawa sawa, watu wameshaondoka na mali muda mrefu sana.
Asante sana Sports Lady.
Asante na.